Leo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wamefanya maandamano katika mkoa wa Mbeya. Moja ya stori kutokea katika maandamano hayo ni msafara wa naibu waziri mkuu na waziri wa nishati Dr. Doto Biteko umekutana na msafara wa wafuasi wa Chadema waliokuwa kwenye maandamano yanayoongozwa na makamu mwenyekiti taifa Tundu Lissu. Msafara wa Biteko ulitokea nyuma ya msafara wa Chadema wakiongozwa na kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya Benjamin Kuzaga na kukutana na wafuasi hao wa Chadema ambao waligoma kupisha msafara huo, hali iliyolazimu polisi kutumia nguvu kutuliza ghasia za wafuasi wa Chadema.
Kuitaka serikali ipunguze ugumu wa maisha. Kwa hiyo wananchi wa maeneo haya, unganeni na sisi, twendeni viwanja vya Ruanda Sokwe. Msafara huu yuko Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe, baadaye atahutubia katika viwanja vya Ruanda Sokwe, na mkutano utakuwa na lengo moja tu la kupinga kupanda kwa gharama za maisha. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi, twendeni kwenye viwanja vya Ruanda Sokwe, twende tukawasikilize viongozi wetu wanasemaje. Maandamano haya yana lengo la kupinga kupanda kwa gharama za maisha. Asante sana.
Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.